Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumhimidi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutalisoma swali la nne katika risala hii ya kiaqida, khudh aqidataka min alkitabi was sunnati sahiha, cha Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullah. Anasema, hal na'budu Allaha khawfan wa tama'a, je, sisi tunamwabudu Allah kwa kumhofu na kumtaraji, kwa kuhofu na kutomwabudu Allah kwa mawili haya? Kwamba kwa nini wamwabudu Allah? Jawabu likawa kwa sababu namuogopa. Mpaka Sheikh rahimahullah akalitengeneza hili swali la nne katika muundo huu, anataka kuwajibu masufi asufia ambao wao wanasema hawamwabudu Allah kwa kutumai pepo yake na kuitaraji pepo yake, wala hawamwabudu Allah kwa kuogopa moto wake, bali wanamwabudu Allah kwa kuwa yeye anastahiki kuabudiwa. Hawamwabudu Allah kwa kumhofu kwa adhabu zake, wala hawamwabudu Allah kwa kutumai na kutaraji juu ya pepo yake, bali wanamwabudu Allah kwa kuwa wao wanampenda Allah au kwa kuwa Allah anastahiki hivyo. Haya ni maneno ya baadhi ya asufia, masufi, na wana ibara nyingine isiyokuwa hii. Mfano wanasema la na'budu Allaha khawfan min nari, hatumwabudu Allah kwa kuogopa adhabu zake, moto wake, wala tama'an fi jannatihi, wala kutumai na kutaraji pepo yake, bal na'buduhu hubban lahu, bali sisi tunamwabudu kwa kuwa tunampenda tu. Sasa Ahlusunna hawayasemi hayo. Kwa ibara nyingine miongoni mwa ibara zao wanasema man abada Allaha khawfan min narihi fahiya ibadatul abid, ambaye atamwabudu Allah kwa kuogopa moto wake aelewe kwamba ibada yake hiyo ni ibada ya watumwa, ibadatul abid, ibada ya watumwa. Mtumwa anafanya jambo kwa kumwogopa sayidi wake, punda hende bila ya mchapo. Kwa hiyo wanasema man abada Allaha khawfan min narihi, yeyote atakayemwabudu Allah kwa kuogopa moto wake. Kwa nini wamwabudu Allah? Anaogopa moto bwana. Fahiya ibadatul abid, aelewe huyo kwamba ibada yake hiyo ni ibada ya watumwa, ibada ya watwana. Wa man abadahu tama'an fi jannatihi, na ambaye atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumai na kutarajia juu ya pepo yake, fahiya ibadatu tujari, hiyo ni ibada ya wafanyabiashara, ataka faida ione. Kwa nini umwabudu Allah wewe? Namwabudu Allah sinataka pepo bwana. Kwa hiyo ingekuwa hakuna pepo. Kwa hiyo hii wanasema masufi, fahiya ibadatu tujari, hiyo ni ibada ya wafanyabiashara, atakapate faida, jasho lake lisiende bure. Wakadai kwamba al-abid, mtaabadi wa uhakika wa kumwabudu Allah, huwa man abadahu hubban lah, ni yule atakayemwabudu Allah kwa kumpenda. Huyo haswa ndo mtaabadi wa kiuhakika. Na haya katika masufi yananasibishwa kwa mwanamke mmoja wa kisufi kule Iraqi akiitwa Rabia al-Adawiya. Rabia al-Adawiya, katika walioshuhurika kwa maneno haya ni Rabi'atul Adawiya. Rabia alikuwa akisema kumwambia Allah, ma abadtuka tama'an fi jannatika, sikukuabudu mimi kwa kutumai pepo yako, wala khawfan min narika, wala kuogopa hofu ya wala kuogopa moto wako. Wa innama abadtuka liannaka tastahiqu alibada, nimekuabudu kwa kuwa wewe unastahili ibada. Na bila shaka haya maneno si maneno ya sawa sawa. Ndiyo maana al-Imam au Sheikh Muhammad Jamili Zainu rahimahullahu ta'ala akaweka hili suali, ana maana yake. Katika maana zake ni kuwafundisha ahlu sunna na kuwajulisha kwamba wanamwabudu Mola wao kwa kupuruka na mbawa mbili, ubawa wa hofu, ubawa wa kutumai na kutaraji. Kwa ibada yoyote lazima ibebe haya mawili, ibebe haya mawili, kwa sababu kila ibada lazima ndani yake kupatikane mambo makuu mawili: kumpenda Allah kupo na kumtukuza. Allah subhanahu wa ta'ala alipowataja mitume akasema, innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakifanya haraka wakipupia kuyafanya ya khairi. Wayad'unana raghaban wa rahaba, wayad'unana raghaban wa rahaba, na walikuwa wakituomba sisi na kutuabudu wakiwa wanayafanya hayo kwa hali ya kutumai na hali ya kuhofia. Wanatutaraji na wanatuhofu papo hapo, wanatutaraji na wanatuhofu, kwa maana wanatutumaia yako mambo wanayatumai wayapate kwetu. Tamaan hiyo, tamaa Kiswahili, ana tamaa ya kitu kwamba atakipata. Tamaan, anatumai. Waraghaba, na walikuwa wakituomba na kutuabudu wakiwa wanatumai na wana hofu, warahaba. Kwa hiyo utakapompenda Allah, wewe unayesema kwamba unamwabudu Allah kwa kuwa unampenda, basi sio kwamba wamwabudu Allah wamuogopa juu ya moto wake, sio kwamba wamwabudu Allah kwa kuwa watumai juu ya pepo zake. Si kweli. Ukimpenda Allah kweli, wanasema ahlul ilmi, utakuwa na raghba, utatumai, utatarajia yale aliyokuwa nayo. So wampenda yeye, basi utakuwa na raghba na kuyatumai yale ambayo yako mbele yake. Kadhalika utatumai na utakuwa na raghba ya kukifikia kilichopo mbele yake, na utatafuta njia ya kufikisha wewe kunako yale aliyokuwa nayo yeye subhanahu wa ta'ala. Na hakuna njia nyingine zaidi ya kutekeleza taa katika wajihi unaotakikana. Kwa hiyo kwenye mahaba lazima lipatikane hili, uwe na atamaa, utumai kwa yale aliyokuwa nayo yule unempenda, wayataka pia uyapate. Ana mambo, ana pepo, na utapita kwenye njia itakayokufikisha wewe kule unapokutaka wewe uende kwenye pepo. Huyo unempenda, fanya yale ambayo kwamba yatakufikisha kwake. Kwa hiyo utakuwa umempenda, wakati huo huo umemwabudu kwa kutumai yale aliyokuwa nayo. Na unapomtukuza Mola wako lazima itapatikana hofu. Unapomtukuza Mola wako lazima itapatikana hofu. Ndipo pale wanasema ahlul ilmi, kila pale mja anapokuwa anapupia kuyafanya maasi fulani, alafu akavuta hisia ya ukubwa wa Mola wake, akamtukuza Mola wake, anaacha kulifanya lile la maasi. Kwa nini? Amemhofu Mola wake. Pale alipomhofu Mola wake akaachana na maasi. Kwa hiyo unapomtukuza Mola wako lazima utamuogopa. Sasa vipi useme kwamba sikuabudu kwa kuwa naogopa moto wako? Hujamtukuza, hujamtukuza. Ukimtukuza akawa kwako wewe ni mtukufu, bila shaka wanasema ahlul ilm, utamfanyeje? Utamhofu, utamhofu. Unapomtukuza utaona ule ukubwa wa uumbaji wake, ukubwa wake, basi lile baya ambalo kwamba umelidhamiria kulifanya utasita na kurudi nyuma. Na ndio maana Allah akalibainisha hili kwenye Qur'ani Katika suratu Yusuf aya 24 akasema, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih, na kwa hakika yule mwanamke wa mfalme alikuwa ameshadhamiria mabaya kwa Nabii Yusuf, kashadhamiria mabaya. Wa hamma biha, na Yusuf naye alikuwa ameshamili kumili moyo wake kwa yule mwanamke. Laula arraa burhana rabbih, lau kama sikuona kwake dalili zitokazo kwa Mola wake. Laula arraa burhana rabbih, lau kama sikule kuona kwake dalili na burhan inayotoka kwa Mola wake. Lakini Yusuf naye wahamma biha, alikuwa ameshamili kitabia ya umbile la mwanadamu kumili kwa yule mwanamke, lakini kumili kwake Yusuf si sawa na kumili kwa yule mwanamke. Mwanamke alikuwa amemili moyo wake tayari kutaka kulifanya baya. Lau kama Yusuf asingekuwa ameona burhani na dalili, laula an raahu, lau kama asingeliona burhan, hamma biha, basi na yeye angelimili moyo wake kumwelekea yule mwanamke, lakini hakumili Yusuf katika mabaya. Ndio tafsiri yake sahihi, tofauti na wanavyotafsiri baadhi ya watu kwamba Nabii Yusuf mwenyewe hapa pia alikuwa na yeye ameshatekwa moyo wake, alikuwa ameshatekwa moyo wake ayaendee mabaya. Sio tafsiri sawa sawa. Laula arraa burhana rabbihi, lau kama asingeliona Yusuf burhani ya Mola wake, yani dalili na ishara ya Mola wake, lau kama asingeliona, na ameona Yusuf, lau kama asingelikuwa ameona angeumilisha moyo wake kwa yule mwanamke na yeye pia, lakini hakufanya hivyo Yusuf. Tumeelewana vizuri hapa? Sasa mtu anapopia kuyafanya mambo au anadhamiria kuyafanya mabaya, alafu baadaye anakumbuka ukubwa wa Allah, pale anapokumbuka ukubwa wake subhanahu wa ta'ala, akahofu, akarudi nyuma. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa lazima ipatikane hofu, lazima ipatikane atama katika ibada ya kumwabudu Mola. Lazima mawili haya yapatikane. Ndio baadhi ya wanawazuoni wakasema haya mawili ni mbawa za kila mwenye kutaabadi. Lazima awe na mbawa mbili, mbawa ya kwanza ya hofu, mbawa ya pili ya arraja wa huwa at-tama. Arraja wa huwa at-tama, at-tama. Naam. Sasa anasema hapa Sheikh, hal na'budu Allah khawfan wa tamaa, je, tunamwabudu Allah kwa hofu na kumtaraji? Tuhofu nini? Tuhofu moto. Wataraji nini kutoka kwake? Tutaraji pepo. Kwa haya tumwabudu Allah pia kwa haya? Jawab, naam. Kinyume na walivyosema masufi kwamba wao hawamwabudu Allah kwa kumhofu wala kwa kumtaraji, wao wanamwabudu Allah kwa kumpenda tu. Sisi tusema hapana. Anasema Sheikh, naam, ndiyo, naabuduhu kadhalika, tunamwabudu yeye kwa hayo. Qala ta'ala, anasema Allah aliyetukuka, yasifu almu'minin, akiwasifia kwa sifa hizi waumini kwamba katika sifa zao yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba na kumwabudu Mola wao kwa kumhofu na kumtaraji, kwa kumhofu na kumtaraji. Wanahofu nini wanapomwabudu Mola wao? Wanahofu adhab. Wanamtaraji nini wanapomwabudu Mola wao? Wanataraji rahma, wanataraji rahma, wanatumai pepo. Kwa hiyo mawili haya kwenye kumwabudu Allah yapo kwa Uislamu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na katika hadithi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as'alullah aljanna, ninamuomba Allah pepo, wa a'udhu bihi minan nar, na najikinga na najilinda kwake kutokamana na moto. Kwa hiyo mawili yamepatikana. Mtume anasema anamuomba Allah pepo, na hii ni arraja, na anajikinga kwake na moto, na hii ni alkhawf. Kwa nini wajikinga kwa Mola wako na moto? Kwa kuwa anauogopa moto. Kwa nini wamuomba Mola wako pepo? Kwa kuwa ana matarajio nayo. Kwa hiyo mawili haya yamepatikana katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ni sahihi.
Ameipokea al-Imam Abu Dawud. Sasa wale wanaosema wanamwabudu Allah kwa mapenzi tu bila ya kumhofu wala kutaraji wala kutumai juu ya pepo yake na kuhofu adhabu zake, maneno hayo si ya sawasawa. Dalili kwamba si ya sawasawa, tunaona kwamba Allah tabaraka wa taala alipotaja mitume katika suratul Anbiya katika aya za 90 alisema subhanahu, innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakipupia kuyafanya mambo ya kheri. Mambo ya kheri walikuwa wakiyapupia kuyafanya mitume na manabii alayhimus salam. Wayad'unana, na walikuwa wakituomba sisi kwa kutuabudu, raghaban wa rahaba, wakiwa na tamaa, kadhalika wakiwa na hofu, kama ilivyokuja katika hii sura, Suratul Anbiya aya 90. Suratul Anbiya aya 90, wayad'unana raghaban wa rahaba, na wanatuomba na kutuabudu raghaba ay tama'an, kwa kutumai, wa rahaba ay wa khawfa, na kuogopa. Wana mawili. Na haya ni baada ya kutaja idadi ya mitume na manabii. Kamtaja Ismail, kamtaja Idris, kamtaja Dhulkifli, kamtaja Ayub na wengineo katika mitume alayhim, kamtaja Nuh, kamtaja Lut. Alafu akasema innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao, yani mitume kina Yahya na wengineo, walikuwa wakipupia kuyafanya ya kheri, wayad'unana, na wakituomba sisi kwa kutuabudu, raghaban wa rahaba, kwa kutumai yale yetu tuliyokuwa nayo, yani pepo, wa rahaba, na kutuhofu kwa zile zilizokuwa mbele yetu katika adhabu. Yani wanaogopa adhabu za Allah na wanataraji rahma zake ambayo ni pepo. Tumeelewana vizuri hapo? Alafu kadhalika hofu walikuwa nayo mitume na manabii. Hofu walikuwa nayo mitume na manabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi inni la akhshakum lillah, na apa kwa Allah, inni la akhshakum lillah, mimi ndiye ninayemhofu zaidi kuliko ni nyote nyinyi kumhofu Allah. Mimi ni zaidi yenu katika kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa itawezekanaje mtu akawa eti anamwabudu Allah alafu hamuogopi? Kwamba mimi nakuabudu lakini ni mahaba tu, sio kwamba naogopa sio adhabu zako sio kadha. Mahaba tu. Si kweli. Hofu kwa mwanadamu ni jambo ambalo kwamba lipo. Nabii Musa kahofu, Nabii Musa kahofu. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Kwa hiyo ni tabia ya kibinadamu. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa, akaficha nafsini mwake Musa hofu pale alipomuona Firaun na jeshi lake wametupa kamba zao na miti yao, ikageuka ikawa ni nyoka. Musa akahofu. Sasa wewe nani usiyekuwa na hofu? Kadhalika alihofu Musa alipokuwa anatoka katika ule mji baada ya tukio ambalo amelifanya. Fakharaja minha khaifan yataraqabu, akatoka katika ule mji akiwa ana hofu, yataraqabu, akijichunga chunga kuangalia huku na kule. Kwa hiyo sisi Waislam Ahlus Sunna wal Jamaa tunamwabudu Allah khaufan wa tamaa, kwa kumhofu juu ya adhabu zake. Tunamwabudu Allah kwa kutumai na kutaraji juu ya rahma zake, na yote haya yanapatikanisha mahaba, kinyume na waliosema kwamba wana mahaba peke yake, hawana al-khawf wala hawana ar-raja. Hawa wamekwenda kinyume na Ahlus Sunnah wal Jamaa katika msingi huu wa vipi tunamwabudu Allah. Sisi tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala khawfan wa tamaa, walhamdulillah.